Ningependa kusema kwamba ni kweli jana kulikuwa na kisa ya kuhuzunisha. Tuliweza kupata habari kwamba kuna kijana mdogo wa shule ambaye aliweza kujeruhiwa na risasi wakati walikuwa kwa boma lao pale Bula Geneva, na vile alipigwa risasi ilikuwa ni ile inaitwa stray bullet kwa hali ya kutatanisha. Na baada ya hivyo maafisa wa serikali waliweza kukimbia pale na wakisaidiana na community kumchukua na kumkimbiza kwa hospitali. Na hata kufika hospitali ikathibitishwa kwamba alikuwa amepoteza maisha yake. Huyo kijana ni kijana wa miaka 14 vile nimelijulishwa, anaitwa Zakaria. Na mimi nasikia tu walikuwa nje ya boma yao wakisoma Quran kulingana na ile ripoti ambayo tumepewa mara ya kwanza ilipewa maafisa wa polisi. Kwa hivyo ni jambo la kuhuzunisha. Already tumeketi chini na kuangalia hiyo kitendo vile kilifanyika, na kwa saa hii tunasema kwamba uchunguzi unaendelea. Pia asubuhi ya leo tumeweza kutumana sub-county security team, wamekutana na wenzetu kutoka Abulahawa, kwa sababu sisi tunadhania hizo bunduki ile ilipigwa hiyo risasi ilitoka upande wa Somalia. Tumeweza kuongea nao na wameweza kujadiliana, kwa sababu mambo kama hii inaleta utata kati yetu na Somalia, na ni jambo ambalo sisi kama serikali kuu tunahimiza kwamba tuweze kuwa na uhusiano mzuri na majirani yetu. Na vile mnajua kwamba tumekuwa na shida ya katika mpaka yetu na watu wa Somalia, sio mara ya kwanza. Hii ni mambo ambayo imekuwa ikiendelea. Saa nyingine unakuta wao wenyewe ni kama hawana control ya maofficers wao, wanapiga marisasi kiholela holela. So it's something that tumejaribu kwenda kuongea nao ili wakubwa yao, kama ni wajeshi, kama ni wa polisi, waweze kudhibiti vijana yao, kwa sababu sasa inaleta uhasama na inaleta hasara. Mimi yangu ni kusema pole kwa hiyo familia na uchunguzi unaendelea. Na mimi nataka tu kusema pole kwa jamii, alafu tuendelee, mtupatie ruhusa, tuendelee, mtupatie nafasi tuendelee na uchunguzi, kwa sababu ni tunataka kujua hiyo ni nani alipiga hiyo risasi na alipiga akielekeza upande hiyo kwa nini. Na kama serikali sisi tunasikitika sana. Huyo ni mtoto ambaye amepoteza maisha yake akiwa mchanga sana, ni tegemeo kwa familia yake, na ni jambo la kuhuzunisha sana na pia kughadhabisha.